Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania Mizengo Pinda amesema licha ya Tanzania kuingia katika uchumi wa kati, lakini bado jitihada za ziada zinahitajika ili kuwakwamua wananchi dhidi ya umaskini, hasa wale waishio vijijini. Pinda ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa mkakati wa miaka 5 wa kuimarisha masoko ya mazao ya kilimo nchini Tanzania.
Mpaka leo jitihada na mwelekeo ni kuendelea kuhakikisha the country ni tulivu, country is peaceful. Hilo nadhani credit, thank you, lakini bado lazima tuwe wa kweli. Hali ya umaskini wa watu wetu, na wakati mwingine hili jambo tunakosa kulijua vizuri. Tukikaa hapa tulivyokaa hivi, unaanza kutafuta hivi hapa maskini yuko wapi? Ni kweli, si? Unaweza usimuone hapa, lakini nenda huko vijijini ambako ndiko watu wetu waliko. Ukirudi nikuulize, umeuona umaskini huko? Akisema sikuuona, nitasema ulikwenda kijiji gani? Lakini takwimu bado zinatushtaki kwamba hali ya umaskini kwa taifa letu na hasa kwa watu wetu moja kwa moja bado iko chini.
Hata hivyo, amezitaka sekta zote na wizara husika kuendeleza juhudi za kupambana na umaskini wa kipato na kuipa mifumo ya chakula.
Pamoja na mengine yote, maana ni juzi tu 2020 tuliambiwa nchi yetu sasa iko katika kundi tofauti na miaka tulikotoka, middle income country. Maneno mengine matamu na anaweza wakati mwingine akakufanya ukaziba masikio, lakini tukubali kwamba we still need to work more kwenye eneo hili la kuondoa umaskini. Tumefanya kazi nzuri kwa ujinga, elimu tumejitahidi sana, tumepanua vyuo vikuu, tuna watoto wasomi wazuri, lakini kinachoniworry mimi na hasa baada ya Mheshimiwa Rais kuniweka huku, kama tumefaulu kuondoa ujinga huu mnaoita wa kujua kusoma na kuandika, kujua na kusoma na kuandika, lakini tunashindwa kuondoa ujinga ambao bado tunao wa kutokujua kwa nini leo tunaendelea kulalamika kwamba hatujafika mahali pazuri tukaondoa umaskini.
Pamoja na mambo mengine, lengo la AGRA ni kubadilisha mifumo ya kilimo nchini Tanzania sambamba na kuongeza tija ya kipato kwa wakulima wadogo.
Kwa kifupi, mkakati huu una maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni eneo la upatikanaji wa mbegu bora kama sehemu kubwa sana ya utekelezaji wa vipaumbele vya serikali. Eneo la pili ni eneo la uwezeshaji pamoja na sera, uwezeshaji wa taasisi za serikali pamoja na sera bora za kuendeleza kilimo. Eneo la tatu ni eneo la kilimo endelevu. Mnafahamu kwamba matumizi bora ya ardhi ni muhimu sana kwa matumizi ya ardhi kwa kwenda mbele. Eneo la mwisho, na nimeliweka mwisho makusudi, ni eneo la suala la masoko shirikishi ambalo ukiangalia ndo eneo letu kubwa sana kwenye mkakati ambalo limepewa kipaumbele. Mmesikia sana mambo ya masoko ya mazao ya kilimo, na mmesikia kabisa wazungumzaji wengi wameongelea umuhimu wa masoko, na AGRA kwa kushirikiana na wadau wa kilimo, wizara za kisekta, tumeshirikiana kuandaa mkakati kwa mwaka mzima, na sasa tumeuzindua leo mkakati. Kifuatacho sasa ni kutekeleza huu mradi kwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau wengine wa maendeleo.
Uzinduzi huu unakuja wakati shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo Duniani UNDP likiripoti kuwa licha ya nchi 25 kupunguza nusu ya umaskini ndani ya miaka 15, bado watu bilioni 1.1 wanasalia katika umaskini. Je, Ni kwa kiasi gani uzinduzi wa mpango huu utafanikiwa kupunguza umaskini? Ni swala la muda. Happy Balisidia, TMC News, Dodoma.